Kuwa bora na kwenye kuperform vizuri kwa msimu uliopita, unamweka wapi Matampi?
Yeah. Well, I think kwangu mimi ningesema nampa tuzo Ley Matampi in terms of performance, idadi mechi za Coast mimi nimeziangalia nyingi sana, nyingi sana kiukweli. Yaani katika 100% ya mechi za Coast inawezekana si chini ya 80%. Na kuna Coast walikuwa na shida sana ya kufunga magoli. Na ukiangalia timu ambayo imeruhusu magoli machache kwenye ligi, Coast wapo top 2. Top 2, top 3.
Kama unakuwa na clean sheet 15, it means umefunga magoli machache.
Sasa hapo mtu ambaye akichukua tu namba za Coast kwenye clean sheet utaipa credit pia na timu nzima, kwa sababu akina Miraji, Shiga, Mulumba, Lame Kilawi, yule bwana mdogo kwenye kiungo Semfuko, kiungo kilikuwa kina balance.
Ndio.
Semfuko, nani yule alikuwa Ganamungo, yake alipendaga sana kunitoka,
Tamkumbuka.
kiungo mshambuliaji.
Alikuwa na Mungo.
Maana kuna Semfuko, kuna Triple G. Cheza mpaka national team, jina litakuja.
Takuja.
Ah, nani? Nani? Nimeshamkumbuka.
Yes.
Nani mtakatifu nani?
Mtakatifu amwita.
Ya, huyo huyo nani?
Yeah.
Nakutajia sasa hivi.
Kwa unaona midfield jinsi walikuwa compact sana mpaka yani upenye ile safu. Sema sasa ukiacha na uwezo wao wa kuzuia, kuna mechi ambazo nyingi tu, si moja si mbili, hii kwa mtu aliangalia mechi ya Coast anaweza akakubaliana na mimi, zaidi ya mechi 10 Ahmed, zaidi ya mechi 10 Ley Matampi amebadilisha kichapo kuwa sare na sare kuwa ushindi.
Ya Kikoti.
Lucas Kikoti single-handed Ley Matampi. Kuna baadhi ya mechi amezibadilisha sare kuwa alama 3 na kichapo kuwa sare yeye mwenyewe. Kwa kuna pointi nyingi sana amevuna kwa ajili ya Coast Union. Of course it's a teamwork, lakini kuna zile mechi unakuta Coast anaongoza 1-0, uwanja umeinama, ana pull save after save after save. Na kuna zile ambazo kuna save ambayo anasema Matampi inabidi usave hiyo. And then kuna save ambayo unasema hakuwa na haki ya kusave. Yaani kwamba mpira ungeingia wavuni, fair play. Unampa credit mfungaji, lakini anafanya zile saves. Na kuna mechi zingine ni kama vile amewachelewesha wapinzani kushinda. Yaani kwa mfano unaweza ukaangalia kabla ile mechi ya Yanga waliocheza pale Chamazi, ni kama vile aliwacheleweshea Yanga ushindi wao. Aina ya save zilikuwa anazipull, save nzuri kweli kweli. Kuna mechi walicheza na Dodoma, aina ya save alikuwa anazifanya unasema ise. Sasa hii mechi unaona kabisa hii Coast either ni sare ama anashinda mechi yenyewe. Na ndio maana kwa sababu walikuwa Coast wanategemea, wanajua kwamba tukifunga goli moja tuna uwezo wa kushikilia bomba. Why? Ni kwa sababu timu wote wanajituma, lakini pia golini tuna golikipa ambaye anaweza akafanya save ambayo hakustahili kuifanya. Kwa in terms of performance kwa msimu husika nitasema Ley Matampi.